Ndani ya studio yetu.
Nimependa the way ilivyo, yani ilivyokuwa imepangiliwa. Nimewapenda na nyinyi ndugu zangu watangazaji. Humu ndani pasafi sana.
Na tunaingia na viatu licha ya kwamba pasafi.
Yeah,
Hiyo ndio dunia mpya bwana, dunia mpya kwenye wanasema bata na raha na fursa pia zimo humu.
Na raha. Haya, karibu sana Mabango Kingdom. Mimi nataka kufahamu kwamba ili jina la Mabango Kingdom ni jina lako halisi au ili jina limeanzia wapi mpaka ukaamua kujiita Mabango Kingdom?
sorry.
Okay.
Mabango Kingdom limekuja kwa sababu ya mimi ni fundi wa mabango, natengeneza mabango, kwa hiyo likaja tu from nani, nimekuja tu automatic mabango mabango, kwa sababu ndio shughuli yangu, wala sio jina langu halisi, ni kwa sababu tu ya kazi yangu,
Na Mabango ndo hivyo ambapo kazi ya mabango.
ndio kazi ya mabango fundi.
Na jina lako halisi sasa?
Jina langu mimi naitwa Mwaimu Ayub.
Muimu.
Mwaimu.
Mwaimu.
Hii itakuwa Tanga
Tanga.
hii. Tanga.
We Muheza au mjini wapi?
Tanga mjini. Kuna sehemu kunaitwa Mwanzange.
Mwanzange. Sisi tunajua kule barabara za namba zote tunazijua kule.
Kabisa.
Kenda paka kule si Usagara, Rasta Zone, si kwa Njeka, si kote tunajua hiyo.
Sino
Unapajua, unapasikia.
Ala.
anapajua Kaboba tena kuna kitu akijui.
Sawa. Nakubali.
Sasa bwana, ndugu yetu Mabango, si tumeamua kukuita leo tupige na wewe story mbili tatu. Lakini kwenye story zetu baada ya zile kelele nyingi sana kwenye mitandao. Kelele ni nyingi sana, watu bado wanatamani kujua kisa kilikuwa ni nini hadi wewe ukagombana na Isha Mashauzi. Lakini kabla ya kwenda mbali kidogo kwenye kugombana, hivi Isha ni mke wako ama sio mke wako?
Kwa maana hadi leo tunavyoongea.
Kwa maana hadi sasa hivi tunavyozungumza, Isha Mashauzi ni mke wako au si mke wako?
Yaani mpaka muda huu tunaongea ni kwamba
Hapo hapo.
sio mpenzi wangu, yani sio mwanamke wangu, tushamalizana. Kwa hiyo yeye yuko na mambo yake na mimi bado niko single,
Aha, kwa hiyo mpaka sasa hivi tunavyozungumza wewe na Isha Mashauzi si wapenzi tena.
sio wapenzi tena.
Aha, hapo sawa. Sasa sababu ilikuwa ni nini mpaka mmeachana?
Sababu tu kuna, si unajua baada ya kuwa amenitambulisha, kwa hiyo messages zikawa nyingi na kila kitu. Kuna mwanadada mmoja hivi alinitumia message, wawili, mmoja alinitumia message na voice note na akakuta na picha, mtu tu anakutumia from nowhere. Kwa hiyo yeye akaziona zile, akawa katulia. Yule mtu, short story, yule mtu ni yani yule mtu kwa kifupi alikuwa haishi hapa, kwa alikuwa amekuja Tanzania, alikuwa anataka tuonane, na mimi sikuenda kuonana naye na sikuwahi kumjua wala nini. Hiyo A, B, kuna siku katika hizo message hizo nitumia huyo dada nikafikia Masaki. Sasa mimi chukua apartment.
Amechukua apartment.
Sasa mimi huwaga nachezaga mpira kule Oyster Bay. Kwa hiyo kule kwenye timu yetu kuna mshikaji wangu mmoja hivi, mchezaji mwenzangu alikuwa na party ilikuwa inafanyika Masaki. Sasa mimi kumuaga kwamba naenda Masaki kwenye party ingekuwa ngumu kwa sababu messages kashaziona na anajua yule mwanamke anapoishi Masaki.
Ni Masaki.
Kwa hiyo atajua, angejua tu kabisa huyu anaenda kuonana.
Anaenda huko huko.
Anaenda kule kule.
Sasa mimi nikamdanganya kwamba bwana kuna party inafanyika wapi Kijitonyama. Kwa hiyo nikamwacha, na kumbuka tumetoka Dodoma. Kwa hiyo nikamwacha mimi nikaenda, lakini sikuenda Kijitonyama.
Kaenda Masaki.
Nikaenda Masaki. Sasa kule kwenye hiyo party ana shoga yake.
Ukajiona mjanja mwenyewe.
Nikajiona mjanja sana.
Ai.
Basi kwa hiyo shoga yake akaniona, akampigia simu. Akamwambia bwana niko na shemeji huko Mboyo sikuoni. Akamwambia tumetoka safari mimi nimechoka. Kwa hiyo nimelala. Basi poa, haina shida, tupo huku nitamlinda. Si unajua tena huku Masaki. Akamwambia Masaki?
Ai, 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 ai.
Hiyo party iko sehemu gani Masaki?
Hapo ndo shughuli.
Kanyaga nyoka mkia.
Hatari.
Masaki kweli Basi sawa. Kwa hiyo tumekaa kama baada ya dakika 20 akanipigia simu. Sasa sehemu nilikopo mimi kuna kelele.
Mimi nilikuwa namheshimu sana. Kwa hiyo kiasi ambacho kupokea simu pale ilikuwa na makelele, ilikuwa naona miausho. Kwa hiyo ibidi nitoke nje ili niongee naye. Sasa wakati natoka nje simu ikawa imekata, wakati iliita imekata. Sasa natoka mimi nampigia akawa pokei. Basi nikajua kabisa huu mtihani. Nikaenda kuambia wanangu pale, tukatoka pale tukaongozana na magari mpaka kufika kule nyumbani. Tukaongea naye, aliwaelewa tu washikaji zangu wakaondoka. Kwa tangu siku ile pale ndo mpaka leo.
Ndo mpaka leo mkaa mmeachana namna hiyo.
Aliwaelewa waheshimu tu.
No. Aliwaheshimu lakini yani sio kwamba tuliachana, yani kwa pale mimi nikawa naomba msamaha, naomba msamaha. Nikajaribu yani nilitumia njia zote zile ambazo unazijua.
Za kumuomba msamaha.
Kwa hiyo ikashindikana.
Akakataa.
Alikataa. Mwisho wa siku kuna siku moja niko zangu site na vijana wangu tunafunga bango, kuna mtu akanipigia, "Hello, kuna nini kinaendelea?" Nikamwambia sijui nini, yani kuhusu nini? Akaniambia, "Umeona alichokiposti mwanamke wako?" Nikamwambia no. Kwa hiyo nikaingia kwenye Instagram yake nikakuta nimechapishiwa waraka mmoja heavy pale kwamba iko single, iko single.
Keka wa maana.
Kasema sawa. Kajaribu kumpigia, bahati ilivyo mbaya akawa ameniblock. Basi ndo hapo sasa balaa ndo ilipoanzia.
Kwa hiyo yani wewe unataka
Mashabiki zake wengi walinielewa baada ya kuwa nimejaribu sana kuomba msamaha, lakini kuna wengine wanahisi kwamba mimi nimecheat au labda mimi neno kucheat sielewi.
Labda umemsaliti.
Nahisi kama mimi labda nimesaliti, nimekuwa nimeenda kwa mwanamke mwingine.
Umechepuka yani.
Mwingine
Lakini leo nataka niseme kwamba kilichokuwa kimetutenganisha sio mimi kumsaliti. Sijai kuwa msaliti na sijawahi hata siku moja tangu niwe naye kumsaliti na mtu mwingine yoyote, sijawahi tangu nimekuwa naye.
tangu umekuwa naye.
Ugomvi wetu ndo huu nilioelekeza hapa, ni kwamba nilimdanganya kwamba naenda sehemu nyingine na mimi nikaenda sehemu nyingine, na pia alikuta message na voice note, na nilitakiwa nimwambie kwa sababu ndo mikakati yetu tulikuwa tumepanga.
Kudanganya hapa.
Unajua mnapoanzisha mahusiano kila mtu anakuwa na sheria zenu, sio? Sasa zetu tulikuwa bwana, akikutumia mtu message au chochote naomba nione. Kwa hiyo ile sikumwambia, sikumchiti, ila tu hizo ndo mbanga zilizotokea.
Sawa, tunakwenda kutoa mshindi kwanza hapa wa bonus ya shilingi 50,000. Baada ya mambo kama yale ndo wewe na Isha Mashauzi ikawa mwisho na kelele zote zikaishia pale.
Ikawa mwisho. Ndo zikaishia hapo.
Sasa wewe umekaa na Isha Mashauzi kwa muda gani?
Muda mrefu sana.
Muda mrefu. Kwa hiyo haujui gubu la Isha?
Sasa kusema ngoja, muda mrefu haueleweki, miaka mingapi?
Mwaka, kwa sababu mwezi wa 6 ya mwaka huu ndo tulikuwa tunatimiza mwaka.
Kwa hiyo miezi kama 11 fulani hivi.
Miezi kadhaa.
Kwa hiyo mwaka na miezi yake fulani. Kama mwaka na miezi mitatu si.
Aya, hapo hapo. Hello, Wilson.
Naam.
Umeiona?
Bado.
Ex wa Isha Mashauzi anayefahamika kwa jina la Mabango Kingdom. Uliishia pale ukawa unasema kwamba nilikuuliza, yani haujajua gubu la Isha mpaka imefikia stage mnaachana kizembe kama hivyo.
Najua, lakini sasa unajua kuna muda mwingine wakati ni ukuta. Yaani huwezi kushindana na ukweli. Nimejaribu kufight, yani nimejaribu kupambana kadiri ambavyo natakiwa kupambana, lakini sasa imeshindikana.
Au kweli wewe ulienda kuchiti?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Mabango, hivi ni kweli ile message tu na kule kumdanganya
Naam.
Eti.
unaenda Kijitonyama kumbe umeenda Masaki, alafu shoga yake Bi Aziza hapo akamtonya niko na shemeji hapa, ndio vikasababisha mzigo kuvunjika, au kuna vitu vingine wanasema ni moto ambao ulikuwa unawaka chini ya maranda, wewe ulikuwa uwaoni?
Ndio hiyo hivyo tu. Eti
Yani excuse me. Yani chochote ambacho naweza kusema ni kuwa unajua mnapokuwa kwenye mahusiano kuna sheria zenu huwa mnaweka.
Sawa.
Kwa hiyo mimi kabla hajakuja kunitambulisha tukunijua, tulikaa tukaongea vitu vyetu, tukapanga mipango yetu, sheria, lakini mwisho wa siku mimi ndo nilikiuka.
ulikiuka sheria na mkasema kwamba ukikiuka sheria tunaachana.
Nilikiuka sheria. Hatukusema tunaachana, ila tulisema tu lazima upigwe adhabu.
Adhabu yenyewe ndio hii.
Na kwa hiyo sasa hivi uko kwenye adhabu.
Yani sasa hii ndo hiyo ndo adhabu, ndo shughuli ishaisha yani hapo.
Sasa si ndo kuachana kwenyewe. Sasa Mabango, Yaani mimi mpaka kuna vitu vingine naona Mabango kama anatudanganya.
Ndio. Kwa nini?
Unajua wewe Mabango kama unatudanganya wewe?
Mimi sidanganyi.
Kweli?
Mimi nimenyoka hivi.
Una uhakika?
Bila ila suli.
Sheria zenu zilikuwa zinasema mtu yoyote akikiuka anapigwa adhabu. Wewe katika hizo sheria wewe ulizikiuka mara ngapi mpaka ukapata adhabu hii?
Mara ngapi adhabu hiyo?
Sheria ya kwanza tulikuwa kwanza kitu cha kwanza kabisa password
Kila mtu ajue ya mwenzie.
ya mwenzie. Alafu sasa mimi nikaja kubadilisha password.
Aha, ulikiuka ya kwanza hiyo.
Ya kwanza akatulia. Ya pili, vyovyote mtu atakayekuja kimeausho, labda anakuhitaji au anafanyaje, lazima mtu mmoja ajue. Sikumwambia. Ya tatu nilimdanganya kwamba party inafanyika sehemu nyingine, afu mimi nikawa sehemu nyingine. La nne alinipigia simu afu sikupokea kwa wakati.
Kati ya wewe na Isha, nani alianza kumtongoza mwenzie?
Mi kwanza mi ndugu yangu sijawahi kuaminiaga mwanaume kutongozwa. Yaani mimi hata mtu akija yaani hata mimi tuchukule mfano mwanamke yote au wewe ukija ukiniambia mimi, yaani mimi popote nitasema mimi ndio wewe ndio nimekutongoza. Sionagi unyama.
Unyagi unyama, lakini Isha ndo amekutongoza.
Mimi ndo nilimtongoza.
Wewe ndo umemtongoza. Ulimtongoza kwenye hali gani? Alikuwa ana mwenza wake, wewe ukaenda kuwaua mahusiano ya watu, au wewe ulivyoenda kumfuata ulimkuta yupo single?
Isha mimi nilimkuta yuko single.
Kwenye hali gani?
Nilimkuta yuko single kwa sababu alikuwa kwenye mahusiano afu yakavunjika.
Yakavunjika
Yakavunjika afu akawa, yaani mahusiano yakavunjika afu kuna kipindi fulani alikuwa anapitia naye cha kimiausho. Kwa hiyo mimi nilivyoenda pale kuna kipindi alikuwa anapitia yani
Kimeyusho
baada ya kuvunjika mahusiano yake.
baada ya kuvunjika mahusiano, kwa alikaa kaa, kwa hiyo mimi nikaja nikakutana naye. Kukutana naye yule anapenda sana kucheka. Afu mimi nilimkuta kwenye stress. Kwa hiyo nikawa natumia nguvu nyingi sana, nikawa namchekea, yani nikaa nikikaa naye hivi.
Wewe ndio ulikuwa unajikomedisha.
unahakikisha hawezi kucheka.
Yani lazima yani nikawa namchekesha, nikawa namchekesha.
Comedian himself.
Kwa hiyo inafikia time kwamba akikaa peke yake anarudi kwenye ile situation yake ya mawazo. Kwa hiyo anatumia muda mwingi sana kuwa na mimi ya furahi. Kwa hiyo ndo tukaanza sasa kumteka kitaratibu, taratibu. Tulianza kama washikaji tu. Wewe uko wapi? Da, mwanangu niko bwadi. Tuanze tu sehemu fulani tunaenda. Sasa nikifika huko mimi nahakikisha tunaanza mpaka tunamaliza maongezi anacheka. Kwa hiyo Mungu ndo akawa anapenda. Mwisho siku tukajikuta tu tuko kwenye mahusiano.
Situation ambayo aliyokutana nayo mpaka akaamua kukukubalia wewe ilikuwa ni situation ya aina gani? Yaani huyo aliyemtenda au aliyeachana naye wakati wapo kwenye uhusiano ilikuwa ni situation ya namna gani?
Yani nilivyosema alikutana na situation sio tu kwa, yani yeye mahusiano alikuwa aliachana na mtu wake, afu akawa yupo katika harakati sasa za kimaisha, kuna situation alikutana nao na kwa bahati mbaya mtanisamee sitaweza kuisema. Kwa akawa na vitu viwili, huko mahusiano yanamchanganya, huko nao kuna vitu navyo pia vinamchanganya, kwa akawa elewi. Afu yule ni mtu ambaye yuko peke yake.
Kwa maana ya
Unamaanisha nini?
Safi sana. Unajua kuna mtu wa watu wengi, kuna mtu wa marafiki wengi, kuna mtu wa watu wengi, yani kwamba yule anaweza katoka hapa akaenda sehemu fulani, anaweza sasa yule ana, yani yule akitoka zake ofisini kwake nyumbani, anao marafiki lakini sio wale kwamba eti kwamba ile marafiki ilialia. Kwa akanitengeneza frame ya mimi kuwa ndo rafiki yake.